Wanaowania kiti cha urais katika uchaguzi ujao na wagombea wengine wa kisiasa hawatazuiliwa watakavyotumia pesa za kufanya kampeni. Hii ni baada ya wakala wa uchaguzi kuzuia wakati wa kuwasilisha sheria zilizowekwa juu ya matumizi ya kampeni za uchaguzi, huku tume ya IEBC ikizuia wakati wa kuwasilisha rasimu ya kanuni za fedha za kampeni za uchaguzi wa mwaka 2021. Mwanahabari wetu Carol Wangari na taarifa zaidi.
Huku tume ya IEBC ikitarajiwa kupiga msasa jinsi kampeni za mwaka ujao zitakavyofanyika na kuchapisha kanuni ambazo zinadhibiti kiwango cha pesa ambacho chama cha kisiasa au mgombea atatumia kwenye uchaguzi au kampeni za kura ya maoni. Hatua hii ilipata kipigo pale ambapo IEBC iliwasilisha rasimu ya kanuni za fedha za kampeni za uchaguzi ya mwaka wa 2022 katika kikao cha bunge, ambapo Spika Justin Muturi alisema kuwa bunge haliwezi kupitisha kanuni hizi kufikia Jumatatu Agosti 9 mwaka huu. Kufuatia kifungu cha 5 cha sheria ya fedha ya kampeni ya uchaguzi ya mwaka wa 2013, tume ya IEBC inatarajiwa kudhibiti sheria ambazo zinapaswa kuwasilishwa kwa bunge ili ziidhiniwe angalau miezi 12 kabla ya uchaguzi mkuu, huku uchaguzi mkuu ukitarajiwa kutekelezwa tarehe 9 mwezi Agosti mwaka ujao. Hii ikimaanisha kuwa kanuni za fedha za kampeni za uchaguzi za rasimu za mwaka wa 2020 lazima ziwe zimepitishwa kabla ya Agosti 9 mwaka huu. Ni sheria ambazo zinatarajiwa kutoa udhibiti matumizi na uwajibikaji wa fedha wakati wa uchaguzi na kampeni za kura ya maoni. Angalau miezi mitatu kabla ya uchaguzi mkuu, tume ya IEBC itachapisha katika gazeti la Kenya jumla ya kiwango cha matumizi mgombea au chama cha kisiasa kinachoshiriki nafasi ya uchaguzi watakazozitumia wakati wa kampeni. Hata hivyo, tume hii pia inahitajika kuweka sheria hizo zinazowalenga wale wote wanaowachangia wanasiasa na vyama vyao, hii ikiwa ni kiwango kipi cha pesa kutoka kwa mtu mmoja, mikopo ambayo pia wanatarajiwa kuchukua wakati huo wa kampeni. Carol Wangari Wanjiru, Look Up TV, Nairobi.
Naam, natazama.